Moja ya stori kubwa ambayo imeripotiwa na gazeti la Mwanaspoti la Oktoba 4, 2024 ni kuhusiana na aliyemuua kocha wa zamani wa African Sports hahukumiwa kunyongwa. Sasa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imemhukumu kumnyonga hadi kufa aliyekuwa mwanajeshi wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ mwenye namba za usajili MT 95 534 Koplo Jacob Sylvester baada ya kupatikana na hatia ya kumuua kocha mkuu wa zamani wa timu ya mpira wa miguu ya African Sports ya Tanga Abdul Ahmed mwenye umri wa miaka 59. Pia mahakama hiyo imemwachia uhuru mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo ya mauaji namba 38 13 3 mkato 2023 Almasi Suleiman baada ya serikali kushindwa kuthibitisha shtaka dhidi yake. Sylvester alimuua kwa makusudi Ahmed ambaye pia amewahi kuwa mwenyekiti wa African Sports kwa kumpiga sehemu mbalimbali za mwili wake na kusababisha majeraha yaliyosababisha kifo chake. Mwanajeshi huyo inadaiwa kutenda kosa hilo Novemba 15, 2020 katika kituo cha mwendokasi cha Faya kilichopo wilaya ya Ilala. Inadaiwa mshtakiwa huyo ambaye alikuwa ni dereva wa gari la kubeba taka la kampuni ya ulinzi ya Suma JKT alimpiga kocha huyo baada ya mlalamikaji huyo kuhoji sababu za yeye kumwagiwa maji machafu na gari hilo wakati alipokuwa barabarani akiwa katika usafiri wa bodaboda, na ndipo Sylvester aliposhuka kwenye gari hilo lililokuwa limeegeshwa eneo la Faya na kuanza kumshambulia kwa kumpiga kwa kutumia vifaa vya usafi ambavyo ni fagio, leki, koleo alivyokuwa navyo katika gari hilo. Vile vile Sylvester anadaiwa kumpiga kocha huyo ngumi zilizopelekea kutoa meno na kuwaishwa hospitali ya Amana. Baada ya hapo kuhamishiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu na siku 3 baadaye alifariki dunia. Hukumu hiyo imetolewa juzi na Jaji Obadia Bwegoge aliyekuwa anasikiliza kesi hiyo. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Obadia alisema kesi hiyo ilikuwa na washtakiwa wawili ambao wanadaiwa kumuua Ahmed mwenye umri wa miaka 59 kwa kumpiga na vitu mbalimbali sehemu za mwili wake. Alisema upande wa mashtaka uliwasilisha mashahidi 13 na vielelezo vitatu kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa hao, huku washtakiwa hao nao wakijitetea baada ya kukutwa na kesi ya kujibu. Alisema hakuna ubishi, Sylvester alikuwa ni dereva wa gari zinazobeba takataka za Suma JKT, na siku hiyo ya tukio dereva huyo alimwagia maji machafu yaliyotuhama barabarani Ahmed ambaye alikuwa amepakiwa kwenye pikipiki akitokea Magomeni kwenda Faya. Akichambua baadhi ya ushahidi uliotolewa na mashahidi upande wa mashtaka, Jaji Obadia alisema walipofika eneo la Magomeni walikutana na gari alilokuwa anaendesha Sylvester, na wakiwa katika barabara hiyo na uelekeo mmoja, Jacob alimwagia maji na kisha kuondoka bila kuomba msamaha. Ahmed alimwelekeza dereva wa bodaboda aliyekuwa amemkodi, wakifika Faya hasimame ili ashuke aende kumuuliza sababu za yeye kumwagia maji machafu na kisha kuondoka bila kusimama wala kumuomba msamaha. Alisema kocha aliteremka na kuwafata akitaka kujua kwa nini walifanya hivyo, ndipo aliposhuka askari huyo na kuanza kumpiga. Alisema dereva wa bodaboda aliyekuwa amembeba Ahmed alipiga kelele za kuomba msaada baada ya kuona mteja wake anapigwa na mwanajeshi huyo bila sababu. Alisema ushahidi uliowasilishwa na upande wa mashtaka ikiwemo kitabu na ratiba ya mpangilio wa kazi zilizofanywa siku hiyo ya tukio, Sylvester ndio alikuwa amesaini kuingia kazini muda huo, lakini mbeba taka Suleiman yeye hakuwepo katika kitabu hicho. Pia mashahidi wengine ambao walikuwa mashuhuda wa tukio hilo akiwemo dereva wa bodaboda na dereva wa taksi kutoka kituo cha Faya walidai kuwa Sylvester ndiyo aliyempiga kocha huyo na sio Suleiman.